Letu linaitwa The Authority of a Believer, mamlaka ya mwamini. Na fungua pamoja nami Marko 11, tutasoma mstari wa 13 na wa 14. Amen. Sasa kabla tujaendelea, nataka uelewe mti hauna masikio. Mti hauambiwi maneno. Nikimwambia maneno mwanadamu atanielewa. Lakini tunapokuja kusema kwa habari ya mti, tangu umezaliwa hujawahi kumsikia mtu anaongea na miti. Lakini kwa nini Yesu alijua mti unamsikia? Kwa sababu ya mamlaka. Mtu mwenye mamlaka yeye huwa ni sura, mfano wa Mungu. Na unapokuwa na mamlaka, mpaka miti inaota masikio ya kiroho kuweza kumsikia tu mtu mwenye mamlaka. Mpaka mti, mpaka mawe, mpaka miamba, mpaka udongo unaweza kuota masikio kumsikia mtu tu mwenye mamlaka. Ni mtu mwenye mamlaka akisema mpaka anga linasikia. Ukumbuke Gideoni alisimamisha jua kwa sababu mpaka jua likasikia maneno yake. My God. Niko hapa kuambia, kwa sababu ya mamlaka hakuna kitu chini ya jua, hakuna kitu juu ya jua, hakuna kitu ndani ya jua ambacho hakitakusikia. Yesu wakati kwa duniani, sauti ikashuka. Wakati Roho Mtakatifu yuko juu yake, sauti ikashuka ikasema, huyu ndiye mwanangu nimpendaye, msikilizeni yeye. Haleluya. Nataka nikwambie, niko hapa leo kitofauti. Kuna mambo umewahi kufikiri hayawezi kusikia, lakini huo ni uongo wa mashetani, uongo wa dunia. Neno la Mungu linasema umepewa mamlaka. Wewe sio kiumbe wa kawaida. Kwa hakuna kitu hata kilichokufa kina nguvu ya kusikia, kwa sababu kila mwenye mamlaka anaposema kuna masikio yanapewa viumbe ili tu mwenye mamlaka adhihirishe yeye ni mwenye mamlaka. Oh, kuna mtu anaamini asubuhi ya leo? Kuna mtu anaamini asubuhi ya leo? Kwa mifumo yaweza kusikia maneno yako, milima yaweza kusikia maneno yako, mabonde yaweza kusikia maneno yako, utasa waweza kusikia maneno yako, uovu waweza kusikia maneno yako. Hakuna kitu hakiwezi kusikia maneno ya kinywa chako, kwa sababu wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni mwenye mamlaka. Haleluya. Anasema nimewapa mamlaka yote. Hakuna mamlaka ambayo hujapewa, na ni mamlaka ile ile inayofanya kazi katika Mungu, ndio hiyo hiyo, haijachujwa, ni hiyo hiyo. Oh my God, Jehovah. Asubuhi ya leo, kabla tujaanza kuongea, nataka uitumie mamlaka ili mifumo yote ya maisha yako iweze kusikia na kufanya kwa ajili yako. Hiyo mamlaka asubuhi ya leo itakupa kuumba. Hiyo mamlaka asubuhi ya leo itakupa kuondoa usivyovitaka. Hiyo mamlaka asubuhi ya leo itakupa kuzalisha. Hiyo mamlaka asubuhi ya leo itakupa kufanikiwa. Hiyo mamlaka asubuhi ya leo itakupa kuinuliwa kwako. Kwa wewe unatakiwa ufungue kinywa chako utamke nini unataka kitokee asubuhi ya leo, kwa sababu unayo mamlaka. Basi kila kitu kitavalishwa masikio ili kisikie na kifanye kwa ajili yako na watoto wako, hata kizazi cha 3 na cha 4 na cha 7. Oh my God. Nataka nisikie watu wanaoamini nyumbani mwa Bwana. Naomba mwambie ndugu yako, Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni shujaa. Wewe ni jeshi. Wewe ni hodari. Wewe ni mafuta. Wewe si una mamlaka, bali wewe ndio mamlaka yenyewe. Nataka asubuhi ya leo fungua kinywa chako uanze kutamka nini unataka kitokee. Hata kama kitu kilikuwa ni kigumu kiasi gani, usisumbuliwe na ugumu wake. Mamlaka haiangalii ugumu. Mamlaka haiangalii hali. Mamlaka haiangalii historia. Mamlaka inajisimamia. Oh my God, mshangilie Bwana. Shangilie Bwana. Shangilie Bwana kwa sababu ya mamlaka. Shangilie Bwana kwa sababu ya mamlaka. Shangilie Bwana kwa sababu ya mamlaka. Nataka uanze kusema kwa habari ya ugumu wowote. Nataka uanze kusema kwa habari ya mfumo wowote, kwa habari ya ugonjwa wowote. Hata kama walisema haiwezekani, mwenye mamlaka ndipo anapopenya. Kwa hiyo usijilimit. Nataka uongee vile vitu vigumu, vile vitu ambavyo watu hawasemagi, hivyo ndivyo uanze kuvitamka. Uko tayari asubuhi ya leo? Bado sijawaona watu mahodari nyumbani mwa Bwana. Sijawaona watu mashujaa nyumbani mwa Bwana. Sijawaona watu wenye sura ya vita nyumbani mwa Bwana. Nataka fungua kinywa chako, anza kutamka, anza kutamka mambo ambayo hayawezekani, yatamke, yatamke, yatamke. Yesu aliusemesha mti. Yesu alizungumza juu ya mti. Sema juu ya mambo ambayo watu hawayasemeshagi, hawayaambii. Oh my Jesus, oh my Jesus. Nataka useme kwa imani, nataka useme kwa imani, kwa sababu liko jambo, liko jambo asubuhi ya leo, iko njia. Asubuhi ya leo kuna ufufuo. Asubuhi ya leo ziko nguvu. Asubuhi ya leo kuna kuinuliwa. Asubuhi ya leo kuna kuvuka. Asubuhi ya leo kuna kutoka. Asubuhi ya leo shida ile ile lazima iishe, mazingira yale yale lazima yaishe. Hey, yakata ya ma. Sema, nataka useme, usijizuie, usijizuie, usifanye kwa ustaarabu. Nataka useme, nataka useme. Je, ni kwenye ndoa? Je, ni kwa watoto? Je, ni kwenye huduma? Je, ni kwenye ofisi? Je, ni kwenye biashara? Je, ni shuleni? Nataka useme asubuhi ya leo. Nataka useme, fungua kinywa chako sana kama mwenye mamlaka. Fungua kinywa chako. Wapi umeshikiliwa? Wapi umeshikiliwa? Kama ugonjwa, uambie uende. Kama ni ugonjwa, uambie uende. Kama ni mlima, uambie uende. Uambie uende. Utupe baharini. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, mambo yanatokea, mambo yanazaliwa, mambo yanafunguka, njia iko wazi, njia iko wazi. Oria masakata rebo seketa ya maya ria maseketa raba remo seketa ya bara oria mama sakata ya rebo seketa rama seketa. Anza kumwadhimisha Roho, anza kumwadhimisha Roho wa mamlaka, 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 anza kumwadhimisha Roho wa mamlaka. Oh great God. Asante Yesu, asante Yesu. Mpigie Roho wa Mungu makofi. Hatua ya pili, tafuta mtu ambaye hujamzoea. Tafuta mtu ambaye hujamzoea. Ni zoezi la haraka. Asante Yesu. Tufanye haraka, muda wetu tayari umeisha. Mwambie akwambie anataka jambo gani kwenye maisha yake lipewe masikio asubuhi ya leo. Anataka nini kifanyike, nini kiondoke.
Mwambie niamini, mimi ni mamlaka, niamini. Sasa tumia mamlaka kukiondoa hicho alichokuambia. Anza, twende mbele za Bwana. Maanisha katika jina la Yesu. Tumia hiyo mamlaka sasa. Tumia hiyo mamlaka sasa. Anza kusema. Yaambie hayo mambo, yaagize hayo mambo, yakabili hayo mambo, yaondoe hayo mambo, yararue hayo mambo, yahamishe hayo mambo, yakaushe, yakaushe, yanyaushe. Oh my God. Oh my God. Kama ni mambo ya kuzalishwa, anza kuyazalisha. Kama ni mambo ya kuumba, anza kuyaumba. Hakuna jambo haliwezekani. Hakuna jambo haliwezekani. Kila kitu kinafanyika kwa kuwa sisi ni mbingu duniani. Sisi ni mbingu duniani. Nataka umaanishe, roho yako na iseme, roho yako na iseme, roho yako na iseme juu ya maisha ya mtu mmoja, juu ya maisha ya mtu mmoja, juu ya nafsi ya mtu mmoja, juu ya viungo vya mtu mmoja, juu ya njia za mtu mmoja, juu ya ofisi ya mtu mmoja, juu ya akili ya mtu mmoja, juu ya ndoa ya mtu mmoja, juu ya watoto wa mtu mmoja. Nataka useme, usikaukiwe, usiishiwe maneno. Maneno yako ni mamlaka, ni mamlaka inaongea, ni mamlaka inaongea, hairudi nyuma, hairudi nyuma. Vya kusimamishwa visimamishe, vya kuua viue, vya kuviondoa viondoe. Yakabakataya mana reba seketereba rianda rama masakata yeketeketarama ramionokopeketa riando robobose yepeketere baba yambenerebosa ikatakama rabikete epeketakata riamanara. Mamlaka inatembea, mamlaka inatembea, mamlaka inatembea, mamlaka inatembea, mamlaka inatembea. Mambo yanafanyika, mambo yanafanyika, miujiza inafanyika. Haya katereba sakata reba nakatoyo ipakatokopekesa rameneketekete riabasakataya yapeketa apeketa kana rianda kamakataya apiokopeketa. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni mwaminifu. Oh Jehova, mpigie Bwana makofi kwa ajili ya huyo ndugu. Usimwache, usimwache. Nataka umwambie maneno, mwambie maneno ya moyo wako. Huyo ndugu mwambie maneno. Oh, great. Ukishamaliza nataka umuombe appointment, muonane tena ili aliyoanza yakamilishwe, lakini pia akupe ushuhuda wa mambo yaliyotokea kwenye maisha yake. Oh, mpe Bwana makofi wakati tunachukua nafasi yako. My Jesus. Fungua pamoja nami mamlaka ya mwamini. Mamlaka ya mwamini. Fungua pamoja nami Mathayo 16. Mathayo 16. Tutasoma pamoja mstari wa 18. Anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda. Bwana asifiwe. Yesu anajaribu kuleta kitu kwenye maisha yetu ambacho bila hicho tungekuwa watu wasiofaa. Lakini analeta kitu ambacho kinaweza kututofautisha popote tulipo. Anasema wewe ndiwe Petro. Petro manake jiwe. Mwanzo aliitwa Kefa. Alipokutana na Yesu akamwambia kuanzia leo utaitwa Petro, kwa maana ya jiwe au mwamba mdogo. Na alipomaliza akasema sasa, na juu ya mwamba huu, sio juu tena ya Petro. Petro kama jiwe amemaliza naye. Sasa anasema na juu ya mwamba huu, yani yeye, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Haleluya. Kwa kanisa linajengwa juu ya nani? Ya mwamba. Na mjenzi wa kanisa anafunua siri kwamba kanisa hujengwa. Nifate kwa makini sana. Na kanisa likishajengwa, anasema yako malango, iko milango ya kuzimu, iko milango ya mauti, iko milango ya uharibifu. Kanisa lililojengwa, milango ya kuzimu halitaiweza, halitalishinda kanisa lililojengwa. Hiyo ni mamlaka. Bwana asifiwe. Ifuate kwa makini sana. Nitaongea kwa kifupi. Huu utambulisho ni utambulisho wa kibabe. Kwa sababu malango ya kuzimu hata kama yapo yananyimwa haki kwa kanisa lililojengwa. Sasa naomba tuelewe kanisa ni nani? Kanisa ni nani? Cha kwanza, kanisa ni kila mwamini anayetembea kwa Roho Mtakatifu. Tunapoita tukasema hili ni kanisa, tunazungumzia huu ni mwili wa Kristo. Kanisa ni mwili wa Kristo. Na ili liwe kanisa, kila aliye Roho na Roho Mtakatifu anahesabiwa kuwa kiungo, na vile viungo kwa siri ya ajabu vinaungwa na kushonanishwa pamoja, kiungo na kiungo vinatengeneza mwili, na huo mwili unabebwa na kichwa kimoja kinaitwa Kristo. Haleluya. Sasa ili kanisa Ukishaitwa kanisa, umejengwa juu ya mwamba, na huo mwamba ndio huyo Kristo. Na ili kanisa linapata nguvu ya kujengwa. Kwa maana ipi? Linapata nguvu ya kukuzwa, linapata nguvu ya kuwa na badiliko. My Jesus. Kwa ikisha kuwa nimejengwa juu ya mwamba, kinachofuatwa sasa ni kuanza kuwa na athari. Naanza kuongea, naanza kuwa na athari kwamba kila uharibifu unaonikamia unaanza kukosa nguvu kwenye maisha yangu. Nitaongea vizuri sana. Kanisa linajengwaje? Kanisa linajengwaje? Fungua moja na mimi kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 32. Kule nyuma tumefika, wateule wa Bwana. Tutasoma sasa kwa sauti. 1, 2, tusome. Hapa mtumishi wa Mungu Paulo anasema, huu mstari wa 32 anasema, basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao waliotakaswa. Haleluya. Kwa kanisa linajengwa kwa nguvu ya neno. Kanisa halijengwi kwa unabii. Kanisa linajengwa kwa nguvu ya neno ambalo huyo mtu anayejengwa kwa hilo neno, yeye anakuwa amekabidhiwa kwa hilo neno. Ngoja nisogee hapo chini kidogo. Mpe Bwana makofi napokuja. Pastor Anita, mbebe Kaila huyu. Wewe ni kanisa. Ili neno likujenge, lazima uwe umekabidhiwa kwa hilo neno, ili hilo neno liwe na uhuru wa kufanya linachotaka kwenye maisha yako. Hilo neno liwe na nguvu ya kubadilisha visivyotakikana. Hilo neno liwe na nguvu ya kuondoa vile ambavyo vingekuwa ni sababu ya lango la uharibifu kupata nafasi. Hilo neno linakuwa na nguvu ya kuleta mema yaliyomo kwenye kifua cha Kristo kwenye maisha yako. Chochote neno lilivyo linakufanya uwe, kwa kuwa umekabidhiwa. Neno linakumiliki. Naongea na watakatifu. Kwa unapokabidhiwa, Paulo anasema ninawakabidhi sio kwa wazee. Anasema ninawakabidhi sio kwenye fedha, ninawakabidhi sio kwa mtu wa cheo, ninawakabidhi kwa Mungu na kwa neno. Anaongeza same word, anarudia, ninawakabidhi kwa Mungu na kwa neno, ambalo hilo neno pekee laweza kuwajenga. Bwana asifiwe. Na linapokujenga ndipo unapoanza kuwa mtu mwenye athari, kwa sababu lilivyo neno ndivyo utakavyokuwa. Linavyoongea neno, si umekabidhiwa? Bwana asifiwe. Naomba unielewe, ukikabidhiwa kwa mtu, huyo mtu akakutawala, huyo mtu akakukochi, huyo mtu akataka umfuate, baada ya mwezi mmoja unajikuta mambo yako tumeacha, unaanza kutembea kama huyo, unaanza kuongea kama huyo, unaanza kuwa kama huyo, hata ukicheka unacheka kama huyo, Watu wanaanza kusema mbona umefanana naye? Kwa mamlaka ipo, lakini waliojengwa juu ya mwamba huwa wanakabidhiwa kwa neno ili wajenge na kuwapa urithi. Kwa mtu aliyejengwa malango ya kuzimu ndio mtu pekee malango ya kuzimu ya mwezi. Kwa mtu aliyejengwa mpaka ujengwe, kwa sababu uko juu ya mwamba, lakini unatakiwa sasa uchukue step nyingine ya kujengwa. Ukijengwa unaanza kuwa na athari. Naongea na watakatifu. Yale mambo yaliyokuwa yanakuliza kabla hujakabidhiwa hayakulizi tena. Yale mambo yaliyokuwa yanakupa huzuni hayakupi huzuni tena. Yale mambo yaliyokuwa yanakupa kushindwa hautashindwa tena. Yale mambo ulisema siwezi hautasema siwezi tena, kwa sababu asemavyo neno itakuwa lugha yako. Mamlaka. Vile neno linavyoangalia mambo, usifikiri kuna mambo tunavyoangalia ndivyo neno linavyoangalia. Lazima tuhame, kwa sababu kuna kushindwa kwingi vile tunavyoangalia mambo. Kuna namna ukiangalia mambo ukayaona yenyewe ni makubwa kuliko wewe, ukaona tatizo ni kubwa kuliko wewe, ndipo kushindwa kunapoanza. Sikiliza, aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Lakini tumekabidhiwa kwa neno ili tupate mwambukizo. Neno linavyoona mambo ndivyo unavyoanza kuyaona. Na ukianza kuona kama neno lionavyo, unajua neno halishindwi. Ukianza kuona mambo kwenye mifumo yako kama neno lionavyo, watakuona unapaa, unaenda, unaenda kwa kila mwendo wa utukufu. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie, utajuaje kama umekabidhiwa kwa neno? Utajuaje? Umechoka? Utajuaje kama umekabidhiwa kwa neno? Utajuaje? Cha kwanza kitakacho kufanya uone umekabidhiwa kwa neno na si kwa ulimwengu, na si kwenye mifumo, na si kwa miungu, na sio kwa mababu, ni ile nguvu ya kulipenda neno. Oh my God. Nguvu ya kulipenda neno. Nisikilize kwa makini kwa sababu naenda kumalizia muda sio mrefu. Nguvu ya kulipenda neno. Fungua moja na mimi. Fungua moja na mimi. Zaburi 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Asante. Zaburi 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tumefika wateule wa Mungu. Tutasoma 1, 2, tusome. Mtu aliyekabidhiwa kwa neno, kuna kitu kinadhihirika. Unalipenda, unampenda uliyekabidhiwa kwake, kwa sababu ana kitu ambacho hakuna mahali unaweza kukipata. Umekabidhiwa kwa wathamani, umekabidhiwa kwa yeye aliye chanzo, umekabidhiwa kwa yeye mwenye nguvu. Moyo wako unajikuta umeinuka kumpenda.
Haleluya. Unajua sizungumzi kumpenda Mungu kama vile tunaongea nakupenda, nakupenda. Haya maneno hayatoshelezi. Kusema nampenda Mungu hakumaanishi nampenda. Lakini ikiwa kusema nampenda Mungu kiwe cha mwisho baada ya kufata haya anayoyasema sasa. Anayempenda Mungu cha kwanza kinachotokea, kuna nguvu ndani ya kumtafakari. Oh my God. Moyo wako unazama kutafakari njia zake, kutafakari uweza wake, kutafakari neema yake, kutafakari makusudi yake. Unamchukua, hautaishiwa kumtafakari. Na ukumbuke, chochote unachokitafakari utakiishi. Sikiliza, kwa wale wanaofuga ng'ombe watanielewa. Ng'ombe anapomeza majani huwa atafuni hapo hapo, anameza, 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 anameza. Kuna mahali yanakaa hayaingii kwenye mifumo ya utumbo, kuna mahali yanakaa. Alafu ng'ombe akishatulia anaanza kuchakata kile alichokiingiza kwenye kinywa chake. Na mtu yeyote hawezi kutafakari asichokuwa nacho. Naomba unielewe, kutafakari ni tofauti na kuwaza. Mawazo huja, lakini tafakari lazima kuwe ni kitu umekiruhusu. Hey, naanza kuongea na watakatifu. Nipe muda wako mfupi sana. Sikiliza. Swala la kumpenda Mungu huanzia kwenye kumtafakari. Na kabla hujamtafakari lazima umuingize. Kile kiwango unachomuingiza ndicho kinachokupa namna ya udeni wa kutafakari. Unajikuta utafakari tatizo, utafakari mashindano ya wanadamu, utafakari unachokipitia wewe. Kila unavyotafakari, unatafakari ushindi, uzuri, ukuu, kuweza kufanikiwa katika Bwana. My Jesus. Huyu ndiye mtu aliyekabidhiwa, kwa sababu unaanza ukitafakari kile ambacho umekabidhiwa kwake, na unavyokitafakari ndivyo kinavyoanza kuwa wewe, kinavyoanza kuwa wewe kutokea ndani, kinavyoanza kuwa wewe kutokea ndani. Huyu jamaa Daudi alikuwa na uwezo wa kumtafakari Bwana usiku na mchana. Sio kwamba mazingira yake alikuwa rahisi. Mtu ambaye aliishi akiwa na mazingira magumu alikuwa Daudi. Mtoto wake wa kuzaa, sio kwamba alitafuta kuplani kumpindua, lakini alifanikiwa kumpindua. Akatengeneza strategies. Akawawini wale watu wa karibu, wale watu potential wa baba yake, akawaleta kwenye maisha yake. Wote waliokuwa wanampenda, wote waliokuwa wanamshauri, akawakusanya wakawa upande wake. Lakini bado Daudi akasema, nitakutafakari Bwana makesha yangu yote. Hiyo ndio siri ya ushindi wa Daudi. Oh my God. Naomba neema ya kumtafakari Bwana ijengeke kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Nasema namuona mtu hapa aliyejengewa kumtafakari Bwana katika siku zake zote katika jina la Yesu. Sikiliza. Katika kutafakari kuna nguvu ya kuishi na kukiri unachokitafakari. Na unapofika hiyo level, my Jesus, wewe ni mamlaka. Unaanza kuwa mamlaka kwa kuwa kile ambacho angefanya yeye unakifanya kama ambavyo angekifanya. Naongea na watakatifu. Nataka uelewe kwamba kuna kitu kinaitwa malango ya kuzimu. Very important. Nakumbuka zamani tunakuwa tumeokoka, tunaambiwa lango moja la kuzimu liko pale Ikulu. Pale Ikulu kuna lango, Temeke kuna lango, Mbagala kuna lango, Surrender Bridge kuna lango, Bagamoyo kuna lango. Kwa watu wakaanza kuogopa, wakipita pale Ikulu pembeni wanasema lango litatumeza lango, lakini hamna lango. Ile ni njia ilitengenezwa ya baharini, waliibuni wakoloni. Ile sio lango. Hivi tunaposema lango la kuzimu tuna maana gani? Hebu tusome kwanza Yohana Mtakatifu sura ya kwanza. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza. Tutaanzia tu mstari wa kwanza mpaka wa 5. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza. Tumefika watakatifu? Tutasoma 1, 2, tusome. Amina. Anasema hapo mwanzo alikuwapo nani? Neno. Naye neno alikuwapo kwa nani? Kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Bwana asifiwe. Anasema na huyo neno alikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa tunaposema lango la kuzimu ni mahali popote penye giza. Kila giza lako, nifate kwa makini, kila giza lako ndio lango la uharibifu. Kila giza lako. Na unaposema giza ina maana nini? Giza linabebwa na kutokuwa na nuru. Oh my God. Giza linabebwa na kutokuwepo kwa nuru. Ukishaona absence of light, there is darkness. Na hiyo nuru ni nini? Oh, tunafuatana watu wa Mungu. Tunafuatana, nifuate kwa makini. Hiyo nuru ni nini? Hiyo nuru ni neno. Likikaa ndani yako neno, Hilo neno ndiyo nuru ya uzima. Hilo neno likikaa ndani yako, giza halikuwezi. Ogopa kutokujua. Kila usichokijua. Jamani, hata hapa tunatofautiana kwa sababu ya tunachokijua. Maisha ya kila mtu yanabebwa na nini anajua. Kila usichokijua ndio kimebeba anguko lako. Oh my God. Huyu mtumishi wa Mungu akukaa barazani pa waovu. Akwenda kwenye njia ya wakosaji, kwa sababu anajua hayo yanazalisha giza. Hakwenda, akutenga muda ili aingize visivyo na nuru. Unaweza ukatumia masaa unaingiza series, tamthilia ambayo haina nuru. Na kila usichokibeba kama nuru, ukumbuke hapo kuna giza limekaa. Very important. Sikiliza. Wala msimpe ibilisi nafasi. Jamani, hatuwezi kuhurumiana kwa sababu ibilisi akiwa ndani yetu tumemtaka. Haleluya. Tumemtaka. Kwa sababu hawezi kuingia, hawezi. Ukishakuwa nuru hawezi kuingia. Yaani huyu ibilisi yuko so limited. Kama nimekabidhiwa kwa neno, nimekabidhiwa kwa nuru, na ile nuru, my God, inaingia ndani yangu masaa 24 na itafakari hiyo, oh my God Jehovah, ninakuwa hiyo. Kwa hiyo giza halina mahali pake, halina mahali pake. Hata kama linanitaka, hata kama waweke vikao, hata kama waninuie, hata kama wanitege, hawatanipata, kwa sababu nimekuwa nuru katika Bwana. Sikiliza, hii neno ni kuu. Anamwambia, anasema huyu ndiye Petro, lakini juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitaiweza. Unajua hii ni statement ya ubabe, halitaiweza. Asemi yeye Yesu, anasema kanisa lake, watu wake walioitwa kwa jina lake, giza halitawaweza. Oh my God. Ukiona giza limekuweza ni kwa sababu hutaki kulijua nuru, hutaki kuijua nuru. Oh my God. Na gizani hakuna maisha. Hey, mind you, gizani hakuna maisha. Mimi niwaambie, kila nuru inakupa kwenda. Mtu aliye gizani hawezi kwenda kwa sababu haoni. Jeuri ya haya macho ni nuru. Kama hamna nuru, haya macho hayaoni kama alivyo kipofu. Naongea na watakatifu. Kwa kukiwa na giza kwenye maisha yako, hautajua cha kufanya, hautajua cha kuongea, hautajua jinsi ya kukabili, hautajua jinsi ya kutoka, hautajua jinsi ya kusimama kwa sababu ya giza. Oh my God. Naomba unielewe. Hasemi Kwamba malango ya kuzimu hayatawaweza wakija kanisani. Anazungumzia kujengwa. Mtu anayejengwa anabadilika. Mtu anayejengwa anavaa umbo ambalo hakuwa nalo. Mtu anayejengwa anakuwa kitu kingine, ana athari mpya katikati ya maisha yake. Bwana asifiwe. Sikiliza. Kila unachokijua kwa habari ya neno ndicho kinachokujenga. Haijalishi mazingira ulionayo, hayo mazingira si kitu ukiwa na nuru, ukiwa na neno. Hayo mazingira hayapo kukuweza, hayapo kukumeza, hayapo kuharibu, hayapo kuchosha, hayapo kukandamiza. Hayo pamoja na hayo mazingira utakuja utukufu mwingi. Hayo mazingira nikwambie yamekuja ili yadhihirishe una authority, una mamlaka. Haleluya. Hayo mazingira yamekuja ili nuru iweze kujitukuza kwenye maisha yako. Yeye uliyekabidhiwa kwake anataka aone utukufu wake ukimrudia, maana kazi yake sio bure. Hakukujenga ili aibike, amekujenga ili atukuzwe. Anataka kuona giza linadhalilika, giza linadhalilika, uovu unadhalilika, malango ya kuzimu yanadhalilika, yasiwe na kazi kwenye maisha yako wala watoto wako. Hey, naongea, mpigie Roho wa Mungu makofi. Kila alivyo utaanza kuwa, utaanza kumsikia na utaanza kufanya mambo tofauti. Kule watu wanaposema haiwezekani, itakuwa ndio njia yako ya ushindi. Wanaposema tumefika mwisho, wewe ndio utakuwa unaanza. Kuna mahali utakuwa unaanza na mwendo wako utakuwa wa uhakika, kwa sababu unamjua yeye aliye kwa ajili yako, aliye ndani yako, unamjua. Maisha yako si ya kawaida. Sikiliza, lazima uelewe. Kuna dada siku moja akanifuata akanambia, nimeona, follow me, nimeona. Ndio, umeona nini? Nimeona jina la mtu atakayenioa. Nikamwambia anaitwa nani? Akanitajia jina na ubini. Akanambia, mama, je, huyo ndio mtu sahihi atakayenioa? Amjui, hajawahi kumuona, hajawahi kumsikia, lakini jina limekuja, jina na ubini, silitaja sijakawa mdogo wako. Nilipomsikiliza nikamwambia, sasa hivi siwezi kuongea, nitakupigia. Sikupiga siku ya kwanza, ya pili, wiki sikupiga, kwa sababu ukijua neno utajua Mungu anavyosema. Hivi huyo mtu akae kusubiri hilo jina na hilo jina lisitokee miaka 10, ila wachumba wengine wanakuja, wachumba wengine wafani wanakuja, lakini yeye amefungwa na jina. Unaitwa nani? Ah, sio hilo. Mwaka wa 5 unaitwa nani? Sio hilo, sio hilo. Kumbe hilo jina duniani alipo, na kama alipo huyo mtu ameshaoa. Sikiliza, ukikabidhiwa kwa neno utamjua neno Anavyoenenda utamjua. Neno ongei kama waganga. Unajua sasa kuna madanganyo mengi. Unajua watu wanapenda kuambiwa vitu vya maisha yao, lakini yeye Roho anakuambia vya yeye. Mambo ambayo jicho halijawahi kuona, sikio halijawahi kusikia, hayajawahi kuingia kwenye moyo, hayo ndiyo alionayo Roho Mtakatifu kwa ajili yako. Lakini mambo ya kuambiwa, saa yako ilipotea, lakini leo unakwenda kuipata. Hata waganga wanafanya hivyo. Na hilo sio neno la Mungu. Sio neno la Mungu. Anasema uchunguzeni huo unabii. Kama unatokana na Mungu, unachunguzwaje? Kwa neno. Lazima ujue neno. Siku nyingine tukakutana, akaniambia, mama, nilikuelewa kwa nini ulinyamaza. Sio kwamba ulikuwa huna muda kunipigia, lakini baada ya muda nikaelewa sio Mungu. Hakuwa Mungu. Haleluya. Nami nikamshukuru Bwana kwa sababu nilipoachana naye nikamwambia Roho Mtakatifu, naomba useme na huyu mtu. Kwa sababu mimi sikutaka kumpinga live kwamba huyo sio Mungu, kwa sababu alikuwa kwenye high spirits. Anakiamini hicho kitu. Nikasema sasa rohoni yenyewe itajijibu. Alipokaa sawa, sauti yangu ikamnyima majibu ya jina, ikaja na majibu kwamba hilo jina halipo. Songa mbele. Haleluya. Bwana atakupa wa kufanana na wewe. Songa mbele. Haleluya. Nataka uelewe lango la kuzimu aliko eneo lolote. Ni mtu mwenyewe anakuwa lango la kuzimu pale ambapo hajui Mungu anachosema. Hilo lango ni nini? Ni njia ambayo uharibifu unapita, uharibifu unaingia, ndio inaitwa lango la kuzimu. Very important. Kwa ili oh my God, sisi tuna mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule adui. Oh my God. Hiyo inakuwa halisi tunapokuwa na nguvu ya kulijua neno. Nimesema kwamba living water, kutembea na mamlaka sio uchaguzi. Narudia, kutembea na mamlaka sio uchaguzi, ni lazima. Na kuanzia leo ninakutuma, nenda katembee kwa kutumia mamlaka popote uendapo. Juu yako hakuna uchawi, juu yako hakuna uganga, juu yako hakuna unajimu, juu yako hakuna wapiga bao, juu yako hakuna wapiga ramli, juu yako hakuna vibwengo, juu yako hakuna majini, juu yako hakuna uharibifu. Kwamba shetani sijui amenikalia wapi. Hataki kukaa. Ingiza nuru. Ingiza nuru. Ingiza nuru. Ingiza kadri unavyoingiza. Nimezungumzia kuingiza, sio kusoma. Kwa sababu unaweza kukaa hapa pia nuru haingii. Lazima uje kimkakati kwenye ibada. Ukitoka hapa kitu kimeingia, umejengwa, umekuwa mwingine. Sio uje kuangalia mishono na magauni. Kuja kimkakati. Kwa haya maisha ni ya thamani. Usipoteze nafasi ya kuishi maisha ya kiungu duniani. Usipoteze. Lazima mtu akikuona wewe aseme nimemuona Bwana. Ukiongea Bwana amesema. Oh my God. Haya ni majira yetu. Namuona mtu mwenye mamlaka asubuhi ya leo. Nasema namuona mtu mwenye mamlaka asubuhi ya leo. Nasema namuona mtu mwenye mamlaka asubuhi ya leo. Hebu nisikie kelele ya washindi, watu waliobeba mamlaka.
Wenye mamlaka hawalii. Unaliaje? Hawalii. Mwenye mamlaka hakati tamaa. Mwenye mamlaka hachoki. Mwenye mamlaka ni kitu kingine anachojua, tunayaweza mambo yote. Nimeshinda, nipate kushinda. Mimi ni zaidi ya mshindi. Ndicho anachojua, na hayo ndio maneno yako asubuhi ya leo. Ukristo usiokuwa na mamlaka ni maonezi mengine, kwa sababu utakuwa na jina lililo hai lakini maisha yamekufa. Unapokuwa na mamlaka unaingia pasipoingilika. Unawatawanya, unaweza mipango yao unaiharibu. Oh my God. Chochote ambacho unapaswa kukimiliki, unakimiliki. Chochote ambacho unapaswa kisimame kutumikia, kinakutumikia. Mamlaka. Sababu mtu aliye na mamlaka ni mtawala. Ni mtawala. Sio mtawala kama hawa wa serikali. Ni mtawala. Ukumbuke kuna wakati mfalme hakujua cha kufanya. Hakujua cha kufanya. Ameletewa barua. Barua inasema, ewe mfalme, namtuma kwako jemedari wangu, jemedari shujaa nimpendaye, namtuma kwako umponye ukoma wake. Mfalme, mtawala, lakini ana mpaka, kuna mahali hawezi. Lakini sio mfalme wewe, wewe unayaweza mambo yote. Mfalme alipopokea barua akalalua manguo yake, akabaki uchi ikulu. Haijawahi kutokea. Akabaki uchi, eti tu ameambiwa muondoe ukoma. Haleluya. Watu wakaanza kumfunika funika, mfalme sio vizuri, sio vizuri, tunakustai mfalme, tunakuheshimu, sio vizuri. Lakini alifika mwisho wa akili zake. Lakini wewe pale watu wanapofika mwisho, wewe ndio unapoanzia. Wamlete, ana nini? Utatoka nje unasema ana nini? Una shida gani? Haleluya. Majibu yapo kwa sababu uko connected. Majibu yapo. Hautaelemewa na jambo kwa sababu nguvu ya Roho inayotenda kazi kuzalisha maajabu inafanya kazi ndani yako. Hautaelemewa. Kwa nataka nikwambie, ukiwa na mamlaka wewe ni zaidi ya ofisi ya Ikulu. Ah, my God. Hebu mwambie jirani yako hayo maneno. Mwambie. Kwa sababu kumbe Ikulu haina majibu yote, haina majibu yote. Yakiwa rohoni wamekwama. Lakini wewe my dear, oh hallelujah. Hebu jishangilie mwenyewe. Celebrate yourself. Nani akuguse? Kwa sababu umekabidhiwa. Yaani anayekugusa wewe amemgusa, atasikia shughuli yake. Atasikia shughuli yake. Muulize Miriam na Haruni. Wamemgusa, ana mamlaka. Waambie, lakini Bwana, si tulisema Musa sio wewe. Yaani unanitofautisha mimi na Musa. Yaani ukimgusa Musa umenigusa. Ndio walijua hapo, walikuwa hawajui, na ndivyo taarifa ilivyo. Yaani ukiguswa kaguswa. Afu unakaa kimya, afu yeye mwenyewe atajua cha kufanya. Haleluya. Usicheze na mwenye mamlaka. Ni mtu hatari. Anaishi wengine waishi. Anaishi wengine waishi. Anasema kila atakaye kulaani, laani laana ingi. Kila atakaye kulaani ole Yaani wewe hata hujui umelaaniwa, alafu mtu atupe laana huko. Ana shida. Nakwambia ana shida, kwa sababu kila atakaye kulaani amelaaniwa. Hiyo laana ni ya kwake. Wewe mamlaka ilaaniwi. Kama unaweza kumlaani Mungu, mlaani mwenye mamlaka. Kwa hiyo chunga mdomo wako, usiongee juu ya mtu mwenye mamlaka. Mwenye mamlaka unambariki tu. Alafu ukimbariki yeye ni baraka. Ukimbariki sio yeye, yeye tayari amebarikiwa. Ukimbariki haleluya, ni wewe unabarikiwa. Kwa hiyo watu wa Mungu, shughuli lazima iwe pevu. Anza kuwabariki watu, wabariki watu. Kadri unavyowabariki, baraka inakuwa kwako. Ukimwambia uwe na mema, uwe na mema, kumbe sio yeye, inarudi. Mema anakuja kwako. Haleluya. Uwe na utele, utele unakuja kwako. Uwe na nguvu. Usione wivu kumbariki mtu, kumbe huo ni kwa ajili yako. Namuona mtu mwenye mamlaka asubuhi ya leo. Nasema namuona mtu mwenye mamlaka asubuhi ya leo. Hakuna lango la kuzimu linalokuweza. Na leo, kuanzia leo, kwa jina la Yesu, umetengwa. Hakuna lango la kuzimu kwenye maisha yako. Ninakupanda kwenye roho ya kujua. Sikiliza, hautajua eti kwa sababu nataka kitu kutoka kwa Mungu. Napambana nijue, napambana nisome neno ili Mungu anipe muujiza. Hapana, haiwi hivyo. Huyu mtu mwenye mamlaka, haleluya, aliyepandwa, aliyekuwa committed, awe na uhitaji, awe anapita, awe apiti, awe ana raha, awe na cheo, awe popote, yeye anachojua, nataka kumjua Mungu kuliko mwanzo. Danieli hakubadilisha maisha, hakubadilisha. Hata alipowekewa mtego kwamba huu mtego utampata akiwa anajua, utampata kwa sababu ya mfumo wake wa kumtafuta Bwana. Akiwa anajua kwamba nimepangiwa kuangamia, niingizwe kwenye tundu la simba, nimepaniwa na kila kitu kimeshaandaliwa. Danieli kwa sababu tayari iko programmed. Haleluya. Tayari iko programmed. Yaani kumjua Mungu sio kitu cha kung'ang'ana, sio kitu cha struggle. Yaani iko ndani yake. Hata kama natakiwa ni uwawe, bado siwezi kujizuia, lazima nifanye kitu cha kunifanya nimjue. Tuna mamlaka. Haleluya. Akija mtu hapa akasema, wangapi wana mamlaka? Ana mtutu, ameshaukoki. Haleluya. Umesoma milisasi inaanguka hapa mgongoni. Mwenye mamlaka asimame. Nasema mwenye mamlaka asimame. Tutakuwa tayari hata kufa. Tuonyeshe kwamba tunamjua Mungu. Sikiliza, mwenye mamlaka haogopi hata kufa. Haogopi hata kufa. Kwa sababu haishi katika maisha yake, hayaishi katika mwili. Yeye ni roho, anaishi milele. Yuko tayari, anasema kufa, kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Kwa mimi naamini akitokea mtu kama huyo utasimama wote mahali hapa. Sema tutungue. Tutungue. Sema oh Mungu wangu, mume wangu, mume wangu baba. Nilikuwa sijamuenjoy bado mume wangu. Haleluya. Namuona mwenye mamlaka asubuhi ya leo. Nasema namuona mwenye mamlaka asubuhi ya leo. Mpe roho wa Mungu makofi na sifa.
Simama kwa miguu yako. Oria masakata ya bara. Yoko peke sabara baba. Inua mikono yako, anza kumwadhimisha. Shukuru Bwana kwa sababu mamlaka inafanya kazi kwenye maisha yako. Shukuru Bwana, sikia sauti za wenye mamlaka wakimwadhimisha, wakisema kwa shukurani. Mwambie Bwana asante, nipo kukujua, nipate kukujua, nizidi kukujua, niendelee katika kujua, nipe kuwa nuru kila siku, nipe kuzama katika nuru, nipe kutafakari we Baba Roho Mtakatifu, nipe kung'ang'ania wewe, nipe Baba kukaa kifuani mwako daima, nipe kung'ang'ania ulivyo navyo we Bwana, nipe kuwa tofauti. Hakuna lango la kuzimu kwenye maisha yangu, hakuna lango la kuzimu. Kila lango la kuzimu nalifungwa asubuhi ya leo. Kila lango la kuzimu, lango lolote naopitisha uharibifu, naopitisha ukame, naopitisha jangwa, nalifungwa asubuhi ya leo, nalifungwa asubuhi ya leo. Jangwa hilo lifungwa asubuhi ya leo, uharibifu huo ufungwa asubuhi ya leo, ufungwa asubuhi ya leo. Kuzimu haiwezi, haiwezi, uharibifu hauwezi. Sema mbele za Bwana, sema mbele za Bwana, usiishiwe maneno, usiishiwe maneno. Raba seketayama yeketerebosama riamandekete yopeke sakata rabeketaramana ipeketerebosa yapakataramase yepeketa. Fungua kinywa chako sana, anza kumwambia Bwana, niko tayari kwa mamlaka, niko tayari kwa mamlaka. Asubuhi ya leo nivike mamlaka, nipe kutembea kwa mamlaka, nipe kuyafanya wanadamu hawezi kufanya, nipe kwenda wanadamu hawezi kufika, nipe kuchukua wanadamu hawezi kuchukua, nipe kufaa. Yerebosakata. Mpigie Roho Mungu makofi.